LSED Organization lenyewe linashughulikia habari za kupambana na umaskini kwa uhamasishaji, kwa kuamua wananchi, kuhamasishaji kwa mazao mbalimbali. Kwa mfano, kuna zao la alizeti, kuna zao la muhogo, kuna ufugaji wa samaki, ufugaji wa mbuzi, upande wa mazingira na watu wenye ukimwi. Leo tumekutana na wajumbe waanzilishi kwa ajili ya kuzindua na kuweka bodi mpya na kuteua wanachama maarufu. Kwa maana hiyo, leo tumepitisha pia makisio, mapato na makisio na mapato ya shirika kwa ajili ya kuendeleza hilo shirika letu ili liweze kusimama kama shirika. Vile vile tumechagua kamati mbalimbali ambazo zitaisaidia bodi kwa ajili ya uendeshaji wa shirika letu katika kuhamasisha vijijini kwa wananchi juu ya kuondoa umaskini kwa kupitia mazao haya mkakati, ili kulima mazao ya alizeti. Tumeamua kuhamasisha zao la alizeti kwa kupita kwenye vijiji kuhamasisha na kwa wananchi, na sisi wenyewe kwa kuanza kulima heka moja moja, na nia yetu kuwafikia wanachama 2000, ili wanachama 2000 wakilima heka moja moja, kwa kweli tutakuwa tuko mbali sana. Na hii tukishirikiana na serikali, kuitikia wito wa serikali, na wananchi watakuwa wamejipatia kipato. Swala la mbegu, sisi wenyewe tunajiandaa ili tuweze kutafuta hizo mbegu, lakini pia tukishirikiana na serikali ili tuweze kupata mbegu kwa wale tutaanza sisi wenyewe na wale wananchi ambao wapo kwenye maeneo mbalimbali. Ninatoa wito kwamba wakulima sasa hivi hatuna sababu ya kulalamika, hatuna sababu ya kutumia mafuta ya kutegemea yale ya madukani ya miti ambayo haina nani itaituletea magonjwa. Tulime kilimo cha alizeti, kitatupatia kipato kuanzia mafuta yenyewe, mashudu tukiuza, kwa kweli tutanufaika sana. Badala ya kutegemea mazao mengine ambayo hayana, hili zao la alizeti halina gharama sana kwa ajili ya kupambana na wadudu. Kwa hiyo ni zao rahisi.
Leo kwenye uzinduzi wa hili shirika ambalo linajihusisha na masuala ya kilimo kwa ujumla, na kwa maana ya kwamba nilivyosikia taarifa zao au nilivyopitia katiba yao, ukiondoa kilimo kuna maeneo mengine matatu zaidi shirika litajihusisha nalo ambalo ni masuala ya afya, shirika litajihusisha na masuala ya mazingira, lakini pia shirika litajihusisha na masuala ya elimu. Na katika mkakati wao inaonekana sio rahisi kujishughulisha na mambo yote kwa pamoja, na wamepanga kuanza na kilimo, kwa maana kilimo cha alizeti kama sehemu ya kuanzia kwa msimu, kwa kipindi hiki ambacho msimu wa kilimo unaokuja. Na mimi kama mtendaji mkuu wa sekta ya kilimo wilayani ninaona kama ni hatua nzuri, kwa maana kwamba sisi kama serikali tunatakiwa tufanye kazi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ambao wanajitokeza kuja kusaidia zile jitihada za serikali. Kwa hiyo hawa ni watu ambao moja kwa moja ukiangalia wanakuja kusaidia yale ambayo sisi majukumu yetu tuliokuwa nayo wanasaidia kuyatekeleza, na hasa ukizingatia kwamba hili zao la alizeti ni moja ya mazao ya kimkakati kwa maelekezo ya serikali, na pia tujue kwamba kama taifa sasa hivi tunakabiliwa na upungufu wa mafuta. Kwa hiyo na hili zao pamoja na kwamba ni zao la kimkakati, lakini pia limewekewa mkazo sana katika kuhakikisha kwamba taifa linajitosheleza kwa mafuta ili kuepuka masuala ya kuagiza mafuta kutoka nje ya nchi. Na tunaelewa sasa hivi mafuta ni adimu sana nchini na bei zimepanda sana.
Tulijaribu mwaka jana pale kijiji cha Mpigamiti, tulipeleka kilo kama 300 hivi na matokeo yake yamekuwa ni mazuri sana. Kwa kuwa tulijipanga, wananchi walihamasishwa na matokeo yamekuwa mazuri. Sasa kwa kuwa hili shirika limekuja, basi ni vizuri linaweza likawa na mtawanyo mzuri wa kuhamasisha wakulima kama walivyokuwa wamezungumza, ili waweze kuingia kwenye wanachama na kuweka mikakati ya kuzalisha. Na kama ulivyosikia wamelenga kuwa na wakulima kama 2000, na naamini kila mkulima atakuwa na ekari moja, haipungui eka moja. Sasa ukiangalia kwa mikakati hiyo utaona namna gani ambavyo malengo haya ya kuhamasisha kilimo cha alizeti yanaweza yakafikiwa. Na sisi lengo letu ni kwamba kwanza kujitosheleza kwa chakula kwa maana ya mafuta, lakini pia wananchi watajipatia kipato. Na mfumo wa kufanya kazi na shirika kama hili upo, kwa kuwa katika maeneo ya vijiji na kata wako maafisa ugani wetu ambao wao ndio watasaidia sasa kwenye masuala ya utaalamu kwamba sasa hiyo alizeti inalimwaje, inasimamiwaje na mambo kama hayo. Kwa hiyo mtandao wa maafisa ugani upo. Kwa hiyo ni swala tu la kuimarisha mashirikiano ili jambo hili liweze kwenda vizuri. Kwa hiyo sisi kama serikali tunawakaribisha na tutakuwa tayari kufanya nao kazi na tutasaidiana kutatua changamoto ambazo zitajitokeza mbele ya safari. Na kwa mpango ambao sisi tunao kama serikali tunategemea kuagiza mbegu za mazao mbalimbali ikiwemo korosho, ufuta na alizeti kwa msimu wa kilimo unaokuja. Kwa hiyo nafikiri kiasi cha mbegu ambacho sisi tutakuwa tunacho ambacho tutagawa kwa baadhi ya wakulima, maana nazo hazitoshi, na zile ambazo watanunua watagawa tena kwa baadhi ya wakulima, basi hatima yake tutakuwa na mtandao mkubwa sana kuwafikia wakulima kwenye swala zima la kilimo cha alizeti. Mwaka huu wakulima wamehamasika sana kwenye kilimo cha alizeti, hilo tunafahamu. Kwa hiyo hatutaki kuwakatisha tamaa. Kwa hiyo lengo letu ni kuwafikia wote ambao wana nia ya kulima hili zao la alizeti ili kutekeleza maelekezo ya serikali kwamba tujitosheleze kwa mafuta, lakini pia ni zao la kimkakati, wakulima wapate fedha ili waimarishe uchumi. Na hata lengo la kubwa kabisa la taasisi hii ni kuwawezesha wananchi kujikwamua kiuchumi, na namna nzuri ya kujikwamua kiuchumi ni kupitia kilimo.